Ina maana Helen ameshindwa kabisa kunitafuta au anataka kuweka penzi langu kando? Oh, na huku kwa Ramlita mambo hayaendi kama navyotaka, lakini huyu msichana najua weakness yake, najua namna gani nitakavyomwingia tena. Itajileta hapa kila wakati nikijidai kwamba nampenda, lakini kumbe nataka kukidhi haja yangu na njaa yangu, kuweza kupumzisha tumbo langu mahali niwe na uhakika wa chakula. Yaani yule mzee amenifuta kazi tu hivyo. Yaani ningeweza kumbandua hata hizo nywele ambazo zimebaki katika hizo sehemu nyingine ambazo kuna nywele. Anawezaje kunifukuza kazi kipindi kama hiki? Ha? Hata sijakamilisha mipango yangu.
Bi mkubwa, mimi nina swali moja kwako. Huyu msichana huku nyumbani, kwani wewe na yeye mna kitu gani?
Hivi Jose, kichwa chako kiko sawa sawa? Unaniuliza mimi na msichana wa kazi tuna kitu gani? Mimi nafanana na msichana wa kazi? Umesahau nafasi yako katika hii familia kwamba wewe ni mtoto.
Sio kwa ubaya bi mkubwa, lakini namuona huyu msichana wa kazi kama vile anataka kutupanda kichwani. Bi mkubwa, huyu msichana wa kazi ukimwambia kitu chochote hakusikilizi. Na hii ni kwa sababu gani? Mama, wewe unampa mbawa za kuweza kuruka. Yaani anatanua mabega vile anavyotaka. Rafiki yangu amekuja hapa, namna ambavyo alivyomwongelesha rafiki yangu ni kana kwamba hataki kuona mtu yoyote hapa. Mama, maisha gani sasa hayo? Eh? Kwani unamkingia kifua? Kwani asiondoke nyumbani kwao? Hapa anakaa anafanya nini?
Kama unaweza kumuondoa, si umuondoe? Umuondoe na utafute msichana mwingine ambaye atakuja kunifanyia kazi, kwa sababu wewe unachokijua ni kutembea tu. Unajua kuwafukuza wasichana wa kazi, lakini kuweza kusaidia kazi za nyumbani huwezi. Na anapokuwa ameondoka, kila kitu mnaniachia mimi. Alafu nani anayeteseka hapa? Leo unakuja kuniuliza mimi habari za msichana wa kazi, eti wewe na msichana wa kazi mna kitu gani? Mimi na msichana wa kazi tutatokana wapi? Na kitu gani zaidi ya kazi? Jose, unapomfukuza huyo msichana wa kazi, huo umeandaa mwingine, ama wewe ugeuke huyo msichana wa kazi.
Yaani mama, mtu anatukosea adabu huku nyumbani. Kama nilivyokueleza mama, amekuja rafiki yangu, hamjui hata rafiki yangu ametokea wapi. Unawezaje kuanza kumjibu mtu vibaya, mtu ambaye hujui hata ametokea wapi? Hiyo ni tabia mbaya mama. Ndio maana nakwambia huyu msichana wa kazi inabidi aweze kuondoka hapa, sio nyumbani kwake ambapo anaweza kujitawala vile anavyotaka. Na kama ni swala la msichana wa kazi, mimi nitajaribu kuweza kuulizia, na nikishapata huyu msichana wa kazi hapa, huyu atang'oa nanga, yaani hata kisigino chake sitaki kukiona kimejichimbia katika ardhi.
Na huyo rafiki yako kama alikuwa ni mgeni ambaye hana maana, nilishamwambia mgeni yoyote ambaye anamuona hapa ni kama amekaa kama kibaka, aweze kumfukuza. Sasa kama huyo rafiki yako angekuwa na kazi maalum, anakuja kwa watu hizo mchana mchana, anakuja kufanya nini? Si watu waga wanakuwa ofisini wanafanya kazi, ama naye ni asiyekuwa na kazi kama wewe, anazunguka zunguka kama kijana wa mtaani.
Unaona sasa mambo yako bi mkubwa, kumbe wewe ndio ambaye unampa kiburi. Sasa amfukuze, anajua kwamba anafanya kazi gani? Unafikiri kila mtu mama anaenda kazini anakaa asubuhi mpaka jioni? Wengine wana biashara zao kubwa kubwa mama. Tatizo lako bi mkubwa, dharau. Alafu msichana mwambie kabisa, nitakuja kung'oa masikio mimi.
Hebu usiniletee ujinga wako. Wewe ungekuwepo na rafiki ambaye ana akili timamu kweli, mngekuwa mnaongozana. Hujui mwizi anaongozanaga na mwizi mwenzake, na mtu asiyekuwa na kazi anaongozanaga na mtu asiyekuwa na kazi mwenzake. Hebu toka bwana, mimi nina mambo yangu kichwani niweze kufikiria vizuri.
Angalau kijana wangu umenipa moyo wa matumaini. Unajua yule mpumbavu sijui ni kitu gani ambacho alichokuwa nakifanya hapa, na uhakika kabisa yule kijana hajasoma chochote kile, kwa sababu hawezi kuandika upumbavu wa namna ile. Hatuwezi kumpa mtu ambaye anakuja kuwekeza kwenye kampuni yetu vitu vya namna ile. Kijana, tafadhali, kuna mwekezaji huyo ambaye hilo faili lake ndo yule Ndazizo alikuwa analishughulikia. Naomba uweze kulishughulikia kwa sababu huyu mwekezaji anakuja kesho ili tuweze kumpa ripoti na tuweze kumweleza yale ambayo tunataka aweze kuwekeza, ili tuweze kumshawishi aweze kuwekeza katika kampuni yetu. Makampuni yako mengi bwana, mtu amechagua kuweza kufanya kazi hapa na mtu anataka kuharibu tu hiyo fursa hivyo,
Sawa bosi, mimi nimekuelewa. Nitalishughulikia hilo faili ili kuweza kumtoa kwanza huyo mteja na tuweze kumpata kwanza huyo mteja wakati tukiwa tunaendelea na haya mafaili mengine. Lakini pia bosi, ninakuomba usiweze kusahau swala langu na kuomba uweze kutuongezea mtu niweze kufanya naye kazi. Kwa kweli mimi kazi zinanizidi hapa, kama hilo faili ambalo unaenda kunipatia inabidi niweze kulifanyia kazi usiku mzima. O, mimi mchana nafanya kazi, usiku nafanya kazi. Bosi, tafadhali naomba nihurumie.
kwa sababu kazi unayoifanya ni nzuri. Nitatafuta mtu mwingine wa kuweza kusaidiana na wewe, na itabidi wakati tunafanya interview na wewe uwepo hapo ili uweze kuthibitisha, na kama utakuwa na maswali basi utaweza kumuuliza. Nilidhani kwamba Ramlitha angeweza kurejea na kuweza kuacha ego yake kuweza kurejea kazini, Lakini anaonekana kabisa hataki kuweza kushirikiana nami tena, kwa sababu tayari wana mipango yao mingine, na nitakutafutia mtu na nitakuita.
Shukrani sana bosi. Sasa nitaomba uweze kunielekeza hilo faili ambalo tunatakiwa tulishughulikie, ni vitu gani hasa ambavyo napenda viweze kuwekwa katika hiyo ripoti ili iwe rahisi kuweza kumshawishi huyo mwekezaji ambaye anakuja kesho kwa ajili ya kuweza kuitizama hii project yetu mpya. Lakini pia utanielekeza na vitu vingine ambavyo unataka viweze kuingia katika huo mfumo wa hiyo project ili tusiweze kumpoteza huyu mwekezaji.
Hilo halina shida kabisa. I will send everything to you kwa njia ya software na then utakapokuwa haujaelewa sehemu, utakuja hapa nitakuelekeza kila kitu.
Wewe msichana mwenye kichwa kama kirungu cha Masai cha kulindia, unajikuta wewe ni nani katika hii familia? Unafikiri kwa sababu gani tumekuacha hapa? Ni kwa sababu mama yangu amesema kwamba wewe unafanya kazi kama punda, yani wewe ni punda. Unafikiri wewe unaweza kuwa katika nafasi gani katika hii familia? Mpaka unataka kumtishia kila mtu na mgeni anayefika hapa, wewe ndo unafanya maamuzi ya nini cha kuweza kumwambia mgeni anayefika hapa kama nani? Nikuulize, una cheo gani hapa katika hii familia? Kwani wewe dada, wewe una shida gani? Mna cheo gani? Na manyota, unione kama vile nimekuwa afande wa jeshi. Mimi na manyota. Kwani unachotaka kitu gani? Kama unaweza situpigane hapa yaishi. Mbona tupa maneno namna hii? Mi mama yako ndo ameniajiri. Hata kama wewe uliongea na yule kipwepweta akanileta hapa, lakini mimi sijali kitu chochote. Nimekuja kufanya kazi na bosi kaniambia nifanye kazi. We kama hutaki nifanye kazi, si unifukuze sasa kama una nguvu hiyo. We mwenyewe kama mwekezaji tu unachambuka chambuka kama mchele. Unataka nini kwani? Eh? Nakwambia kama mama yangu anakupatia kiburi, kwa taarifa yako utaondoka hapa na kutakuwa hakuna mtu wa kukutetea. Walipita wengi sana katika hii familia yetu. Na unafikiri ni nini? Wako wapi sasa hivi? Yaani unafikiri wewe ndo utakuja kwa kuwa unatutishia kwamba punda sana? Kwa taarifa yako akishapatikana mfanyakazi mpya tu, yaani nitakung'oa tena usiku wa manane, nione utakapokwenda. Kama vibaka waja kurarua huku wakufanye kitu mbaya na uende kwenu ukiwa hata miguu hauna. Mimi nafuata masharti ya bosi wangu. Kaniambia yoyote anayekuja aliyekaa kama mtu wa ajabu ajabu, fukuza. Na wote nawafukuza watu wa ajabu ajabu. Watu gani wanakuja na wananuka jasho kama kitu gani bwana? Kama marafiki zenu mngeongozana basi mtembee pamoja. Na kama unataka kunifukuza leta huyo mtu mwingine anifukuze. Lakini kwa taarifa yako nyumba yenu itawaka moto. Na nyinyi mtabebwa kama maji. Na huyo baba kama ataweza kuwatizama, shauri yako wewe, jichanganye. Yaani wewe Nguchiro, mimi naendelea kuongea na wewe unaondoka. Ni dharau ya namna gani hii? Hauna cha kuniambia wewe, endelea kukaa hapo hapo wewe. Nyosha shingo kama kikuku kishingo wewe. Teremsha shingo hiyo isije kavunjika. Huyo msichana anajikuta ni nani? Kuna kitu gani ambacho anakijua katika hii nyumba? Na mama naye ukimuuliza chochote hawezi kukwambia. Ni kitu gani ambacho anamtisha nacho mama? Hapa kuna kitu kitakuwa hakiko sawa. Inabidi niweze kuongea na Josephat mapema kabisa tuweze kuiponya hii familia. Huyu atakuwa kirusi cha kuimaliza hii familia.
Yeah, jamani mkubwa, yaani hapa nilikuwa na sali, yaani nilikuwa kama nimeshika kichungu cha bibi kwa ajili yako, nisije nikashangaa tena umefukuzwa kama alivyofukuzwa mwenzako. Lakini mkubwa, naona yani umekuwa na utulivu, kwa sababu nimekuelewa kweli. Maanake jana kulikuwa ni eka eka, yaani suruali ya mwenzako hapa ilikuwa inashuka, ile koti likawa likubwa, viatu vikawa kama vimejaa maji, yaani alivyokuwa anakimbia kama anatapatapa. Ha, lakini wewe umetukani tena ukiwa na tabasamu kabisa, unaonekana kuna neema eh?
Hivi wewe na hicho kichwa chako ambacho umekivalisha sijui takataka imekaa kama bandage ambayo imechomoka kwenye kidonda, una shida gani wewe? Huwezi kufanya kazi zako, umekaa hapa kwa ajili ya kufuatilia tu maisha ya watu. Utaka mimi nifuze kazi? Ndivyo ambavyo ndo dua ambazo unazomba. Sasa kwa taarifa yako, wataondoka wale wote ambao unaona kwamba wanaweza kukukingia kifua, lakini mimi nitaendelea kuwepo hapa kwa sababu najua kitu gani ninachokifanya. Mbea mkubwa we, yaani umekaa hapa unanisikilizia.
Jamani, kwani nimekosea wapi? Yaani watu sijui mnanionaje jamani. Mimi nilikuwa nasema nini kwa najaribu kuweza kukuombea? Kwa nini dua mbaya? Hiyo kaka, mbona umepaniki? Mimi nakuombea kwa kile kilichotokea jana.
Yaani wewe mwenyewe hukumuona mwenzako. Yaani alitoka huko hizo mbariga alizokuwa anazichanganya, mimi mwenyewe nilishangaa, kumbe anajua kukimbia bwana. Akija hapa anajidai kama vile kaka fulani hivi mwenye pesa sijui nini, sijui anajua kila kitu katika ofisi. Kumbe ni sifuri, hamna chochote. Sasa nimekusifia naona nataka kukasirika wewe.
CCTV cha bosi, waacha kunichanganya wewe. Tena kwa taarifa yako, kama umetuma, wachana na mimi, usije ukanichimba wala kunitafuta maneno, ukanisifia unanijua wewe. Toka lini kwanza ukaanzisha hicho kitengo cha kunisifia? Eti CCTV ya bosi. Usiniletee ujinga mimi bwana. Fanya kazi yako nikuweka hapa. Wewe kazi yako ni CCTV, fanya kazi ya CCTV. Si umezoea peleka maneno kwa bosi. Endelea. Na kama mimi mnaniombea mabaya, dua yangu mimi njema, nilikutoka nyumbani kwetu niliaga.
Mangungu mpenzi wangu, kumbe umekuja huku kununua samaki. Yaani nimekuja kuangalia huku kama hata naweza kupata utumbo jamani, nikaweza kutengeneza chochote. Mangungu mpenzi, yani tokeo umeniacha kama jua la kiangazi linataka kunipiga hivi, kama nataka kupauka. Yani Mangungu, jiangalie mwenzako, siwezi kuishi bila wewe Mangungu. Huko pumua sipumui, nakwambia tena, nikikaa hivi napata mara magonjwa ya moyo, nikikuwaza hivi napata yani hata usiku wenyewe usiku haupiti vizuri Mangungu. Kwani nimekukosea nini mpenzi? Naomba nisamehe, nisamehe, turudishe penzi letu.
Kama unafikiri kwa kunidanganya mimi eti nitakununulia samaki, nenda kakae na mimi, yaani kakae mbali na mimi. Baada ya kuweka kirungu cha Mjapani kikaweza kuvimba, nikapata uvimbe ambao sijawahi kuupata. Nikaanza kutoka kitu kama juice. Juice. Kwenye kirungu changu. Yaani sitaki ukae karibu na mimi kabisa. Kaa mbali na mimi. Yaani wewe ulitaka kuniua. Ulitaka kuniua wewe. Nimepona vifo vingapi sasa hivi nije nife na magonjwa ya ajabu. Sasa hivi unaniita Mangungu, njaa imekutafuna vizuri.
Mangungu mpenzi, kwa nini hutaki kunielewa Mangungu? Au ni kwa sababu maneno mamangu aliyoyatoa? Kama ni kupima, mimi niko tayari Mangungu, tuongozane mguu kwa mguu, tuende huko tukapime Mangungu, lakini mimi siko tayari kuweza kukosa kwa sababu Mangungu, nakupenda sana Mangungu. Yaani moyo wangu mimi Mangungu umechoreka Mangungu, yaani siwezi kusema kitu chochote Mangungu mwenzako mimi, yaani hata usichana wangu baada ya kukuhadisia kwamba eti baskeli iliniharibia, lakini wewe ndo ulikuwa mtu wangu wa kwanza.
Yaani mimi nikawa mtu wako wa kwanza. Mimi nikawa mtu wako wa kwanza wapi? Unataka nianze kuongea maneno ambayo hayatakiwi kuongea hapa? Bati asikuke. Asikuke. Unataka kuniua kama radi. Na unataka kuniondoa kama kibondo. Unataka kunipiga kama vile mtu amepigwa na kitu kizito. Hebu sitaki kuniua hapa. Mimi mpaka sasa hivi unavyoniona hivi, naenda hospitali leo niko sindano ya 7. Alafu unaniambia kwamba eti nikopa wewe asikuke wewe. Wewe ni mtu mwingi wa wanaume wengi. Usiniletee balaa kabisa. Kaa mbali na mimi asikuke, usitake kuniua.
Hebu mtafute dada yako asiwe ananipigia pigia mimi simu, kwani mimi ni ndugu yake? Mpaka anakaa huko anaanza kunipigia mimi simu eh? Anapiga simu kama anamdai mtu. Wewe unapiga yani miss call 4, 5, 6, ananidai mimi. Na yeye kuna mahali ambapo tulikuwa tumeandikishana. Mwambie dada yako bwana asije akanizoee, asinizoee vibaya. Mpigie tena mwambie kabisa mimi na yeye hatuna undugu. Najua kabisa sasa hivi huko alipo atakuwa anatamani kuweza kurudi. Yawezekana hata njaa imemshika mahali pabaya.
Yaani Kiriki mimi nikanunue eti kavocha ka shilingi 500 nianze kumpigia huyo wewe. Mimi iko ka 500 siniweke huku tumboni nini? Nimpigie kwa sababu gani? Yes, ana familia yake na aliondoka hapa akiwa na jeuri kabisa, akasema kwamba anaenda kwa familia yake.
Nyinyi mtafutane huko mnakotafutana, lakini tena sitaki vurugu hapa, kwa sababu ni dada yako. Kesho na kesho kutwa asije akasema kwamba mimi nimekukataza eti kuweza kuzungumza naye. Wewe zungumza naye, mtafute, mjulie hali, lakini mimi msije mkaniingiza huko kwenye huo upuzi wenu, manake dada yako naye amezidi mdomo. Anaenda nyumbani kwa watu anataka kujifanya yeye sasa ndo anataka kuwaendesha wale watu. Wewe uliwahi kuona wapi?
Nimeshasema mimi siwezi kumtafuta. Nimtafute wa kazi gani? Yeye kama ana shida na mimi, si aje anajua mahali pa kuja.
Wewe Kibwaya, sijui hata jina lako limetokea wapi, kwa sababu iko kichwa chako kimekaa kama jina lako. Sitaki matatizo hapa nyumbani, sitaki matatizo. Sijui ni vitu gani ambavyo unaongea na watoto wangu, na sijui mpango wako ni kitu gani, lakini tafadhali usije kunitafutia matatizo nyumbani kwangu, na sipendezwi na tabia yako. Yaani umekaa na tabia mbaya eh? Una shida gani wewe?
Yaani unataka sasa hivi kushindana na mimi? Unafikiri kwamba mume wangu anaweza akakusikiliza wewe akaniacha mimi? Ah, bi mkubwa, kwani shida iko wapi? Mimi nimefanya nini? Hao watoto wako ndo wananichokonoa, wananichokoza mimi. Wananichokoza mimi, nimekaa zangu tena kwa kutulia. Napita huku na kule nashangaa napewa vitisho. Mara nimemfukuza huyu, mara nimemfukuza. Kwani bi mkubwa nikuulize, nilipokuja hapa ulikuwa unaniambia kitu gani? Mtu akija hapa kama haja kupigia simu wewe hakuna kuruhusiwa kuingia. Sasa unataka mimi nimjibu nini? Nimwimbie mapambio au nitakuwa nitunge ngojera? Wewe usije ukaniletee uenda wazimu wako. Hata kama nilikuambia uweze kuwafukuza watu. Sasa hayo maneno mengine unayoropoka, kila mtoto anakuja ananiuliza kama kuna kitu mimi na wewe tu ambacho tuko nacho. Eh? Mimi na wewe tuna kitu gani? Hata kama unajua mambo yangu, nisije nikasikia hata siku moja umeweza kumwambia hata mtoto wangu yoyote. Kibwaya, nadhiri ya kwangu mimi na wewe tuliowekeana ni kwamba wewe utakaa hapa, lakini utahifadhi siri zangu. Tafadhali usije ukanivurugia nyumba yangu. Naipenda sana familia yangu. Vipi, mbona kila siku jamani kelele, sikai kwa amani, sili chakula kikateremka, yani kila siku napigiwa kelele. Kwani bi mkubwa vipi? Eh? Bi mkubwa, ongea na watoto wako. Mbona wewe una kazi ya kukaa hapo na kuanza kunitupia maneno? Kwani usiongee na watoto wako? Ongea na watoto wako, waambie watoto wako. Tena waeleze kabisa, waambie bwana, sikiza nikwambie. Mimi ninachoweza kukuambia kwa sasa, msimpigie kelele yule msichana. Tena waambie mimi ninapata kichaa jamani, bichi langu linayumba muda wote ule. Ina maana huyu Oscar kabisa ameshindwa kuweza kunitafuta? Au alikuwa anipendi kweli? Au alikuwa anampenda Ramditha? Yaani Oscar amelala usiku mzima bila hata kunitumia message, hata kama tumegombana. Lakini inabidi ajishushe aweze kuniongea na mimi. Sijui kama naweza kumsahau. Lakini labda niweze kuvumilia kidogo. Labda atanitafuta. Labda aliogopa kutokana na namna nilivyomwambia. Lakini angenitumia tu message na kunijulia hali yangu kujua naendeleaje. Ina maana kweli atakuwa na amani? Bwana wewe mkia pweza, afadhali mwenzangu umeniita. Maanake nilivyokuja nimekaa nikaanza kufikiria tena mambo gani haya yanayoenda, wapi tunakoelekea, mimi nikawa nashindwa kuelewa. Nikawa najiuliza tena shida nini? Vitu gani vinaingiliana baba wewe? Yaani umeniita mwenyewe, tumekubaliana wenyewe na ukaja ukanipiga teke. Niambie mpenzi wangu, umekubali sasa tunaweza kuendeleza penzi letu? Maanake jamani nina kiu.
Mimi sijakuita hapa uje ule, nimekuita hapa tuje tufanye mazungumzo. Sasa nisikilize kwa makini, na hichi ninachokuambia inabidi uweze kuwa jasiri, kwa sababu nataka wewe uweze kutembea katika ngao za kijasiri, katika njia za kijasiri. Sasa mimi nataka niweze kukufanya uwe mke wangu wa pili.
Mke wa pili tena jamani? Mke wa pili huyo vipi? Mimi nilijua tu kwamba tunakutana, tunamaliza mambo yetu na kila mtu anaenda na shughuli zake. Mke wa pili baba wewe, mbona jua limeshakuakia? Mimi nimekubali tu kuja kukuona kwa sababu unajua tena anapendezwa na wazee mara moja moja, lakini sio kwamba eti niweze kuishi na mzee. Hapana, mimi mwenyewe bado kidogo jamani, bado msichana mdogo. Labda ungesubiri nizeeke ndio tuje tuoane. Lakini kwa sasa hivi mimi nilikuwa nataka tu mambo ya kupita na kuondoka.
Yaani kumbe wewe unataka mambo ya kurukaruka, unataka kurukaruka msichana mdogo kama wewe. Kwa nini usikae mahali pamoja ukatulia? Mimi nataka niweze kukuweka ndani. Hakuna mtu yoyote ambaye amejitolea kuweza kukuweka ndani wewe. Sasa mimi nataka nikuchukue hivyo ulivyo, niweze kukusitiri. Ni wasichana wangapi wenye umri kama wakoko wanalilia kuweza kusitiri? Mimi nakusitiri tu bure. Alafu unasema kwamba uweze kuolewa na mzee kama mimi, yaani unanidharau. Nikusubiri wewe uweze kuzeeka, mimi nitakuwa wapi? Si nitakuwa kaburini.
Ashikuke. Ashikuke sasa hivi umeenda kubeba tena vikongwe zaidi ya kwangu. Huku ndiko nakotoa maradhi, ashikuke.
Ba mdogo vipi tena jamani? Maradhi gani tena ba mdogo? Hata hujajua niko na nani? Niko na mjomba wangu hapa.